Kuna vitu ambavyo watu wengi wanachanganya. Kuna uzalendo na kuna ukweli. So nchi yetu kuna vitu tumevichanganya, tunadhani kwamba kusema uongo ndio uzalendo. Unaenda kucheza na Morocco, unasema waona miguu 11 na sisi tuna miguu 11. Alafu unaita uzalendo. Huo sio ukweli. Wale watu wametuzidi quality na vitu vingi sana njiani. So we have to respect. Of course huwa zinatokea nyakati mdogo anamfunga mkubwa, lakini hazitokei kila siku. Class itaendelea kubaki kuwa class tu. Ndio maana tuliona Saudi Arabia alimfunga Argentina kwenye kombe la dunia. Lakini Saudi Arabia alitoka kwenye makundi, Argentina akawa bingwa wa kombe la dunia. So walituzidi quality kwenye kila maeneo, yani quality, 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 quality walitushinda. Na sisi wala hatutakiwi kuwa na panic, wala hatutakiwi kuwa na pressure. Sisi tuna timu changa. Tunapaswa kujivunia hatua moja tu kubwa, kwamba kwa sasa walau tumekuwa tukipata nafasi ya kufuzu kwa fainali za AFCON. Hilo tunapaswa tujipongeze. Kwenye ukanda wetu wa CECAFA sisi ndio the only nation tuna timu wakilishi kwenye michuano ya AFCON. Ukanda wetu mfalme ni Uganda, ndio ameshiriki michuano hii mara nyingi zaidi na kufika hatua za mbele ambazo sisi hatujawahi kufanya. Kwa hiyo kwa timu kama ya kwetu tujivunie kwanza hii hatua ya kwanza ya kuwa tuna qualify. Baada ya hapo tunahitaji kuwa vumilivu na kusupport timu yetu. Tutafute sasa kikosi cha kushindana. Bado hatuna uwezo mkubwa wa kwenda kushindana nao Giants wa Afrika, lakini at least tunaweza qualify kutoka kwenye zone yetu. Tukiwa na hii consistency na hawa vijana wakapata nafasi ya kucheza finali mbili tatu, mashindano manne, maybe huko mbeleni tunaweza tukawa na timu bora kuweza kushindana na tukafanya vizuri.
Ambaye ni mwanafamilia pia wa football ya Tanzania. So far kwa muda mrefu takriban miaka 2 naelekea sasa hayupo kwenye football kama msemaji. Pengine wewe kama mtu ambaye upo kwenye football kwa muda mrefu na unaendelea kuwepo, kuna pengo la Manara ambalo linaonekana hivi sasa muda huu ambao amefungiwa?
Kuna Haji Manara mmoja tu kwenye nchi yetu. Kuna kazi kubwa sana ambayo ameifanya Haji kwenye mpira wa kibongobongo ambaye hakuna mtu mwingine yoyote kwenye idara ya habari, sisi waandishi wa habari na watangazaji, ambaye amewahi kuifanya. Kwa hiyo anaweza akawa kama binadamu, ana mapungufu yake, ana makosa mengi ameufanyia pia mpira wetu, lakini haiondoi kwamba kuna kazi kubwa ameifanya ya mpira kwenye hii nchi yetu, kutengeneza hamasa, kudraw attention na kushawishi watu hata wasiokuwa wanapenda mpira kuupenda. Simjui mwandishi wa habari na mtangazaji yoyote ambaye amewahi kufanya kwenye level yake. Najua kuna waandishi wa kongwe nao walifanya kwenye zama zao. Unajua kuna issue za zama, huyu alifanya kwenye zama zile na huyu amefanya kwenye zama hizi za digital. Kwenye digital tumpe credit, amefanya kazi kubwa sana na ni irreplaceable. Huwezi kuziba nafasi ya Haji Manara. Unaweza ukaleta kitu kipya lakini huwezi kuwa Manara.
Tumalize na hapa, usajili umefungwa siku kadhaa nyuma. Comment yako kuhusiana na sajili ambazo zimefanyika kwa vilabu vikubwa hivi ambavyo vinawakilisha Tanzania kwenye soka la kimataifa, Simba pamoja na Yanga. Comment yako kwanza, usajili huu una afya kwa timu hizi? Kwa sababu tunaona maingizo mapya, lakini pia wengine ambao walikuwa na magoli mengi pia wameachwa. Zina afya kwa timu hizi?
Kibongobongo unaweza ukasema usajili hauna afya na wachezaji wakaja wakakuprove wrong, kwa sababu yes, tuna ligi tunaita bora ambayo kiukweli inapiga hatua nyingi za kwenda mbele, lakini bado hatujafika pale. Ligi yetu lazima tuwe wa kweli, bado ni ligi ambayo ina accommodate wachezaji wengi wenye umri mkubwa kuperform kwenye ligi yetu. Ligi za mataifa yaliyoendelea kuanzia umri wa miaka 30, late 20s, mchezaji anaenda chini, lakini kwenye ligi yetu ndio mastaa wakubwa, watu wenye umri wa miaka 30 na kuendelea. Kwa hiyo kibongobongo ni usajili ambao unaweza ukafanya vizuri, lakini kiuhalisia bado kuna hatua nyingi sana ambazo tunapaswa kuzipiga na possibly tukijipa muda na uvumilivu tunaweza tukafikia. Kwa mfano saa hizi kuna michuano mikubwa barani Afrika iko pale Cote d'Ivoire, na mimi naondoka alfajiri ya kuamkia kesho kuifuata timu yetu ya taifa. Hii ndio ilipaswa kuwa time ambayo timu zetu kubwa bora zinaweza kwenda kusport wachezaji pale, kwa sababu fainali za mataifa ya Afrika ndio platform ya juu barani Afrika. Maana yake top top players tulionao barani Afrika wako Ivory Coast. So hawa tunaowasajili wametoka wapi? Unanielewa? Tuna wachezaji, unamwona quality ya Henock Inonga, tumemwona DRC pale kacheza dakika 90 kaupiga mpira mwingi. So we need that quality. Tuwe na wachezaji wengi wenye standard ile ya kuitwa kwenye national team, wanacheza michuano mikubwa. Kwa hiyo Hizo hatua na hata hayo mataifa ambayo tunaona vilabu vyao wanafanya huko hawajafika kwa bahati mbaya. Kuna uwekezaji mkubwa sana ambao ulifanyika. Kwa hiyo tuende polepole. Timu zetu ziko kwenye michakato ya kufanya transformation, zinakwenda zinarudi. Simba wako kwenye mchakato, Young Africans nao pia wako kwenye mchakato. Hizi timu with time zikija zikitransform, watu wakifanya serious investment, tunaweza tukafika huko. Leo hii ukiambia tumlete mchezaji kwa dola 200,000, mko tayari aje hapa? Ukisikia mchezaji analipwa dola 50,000, si waandishi wa habari tutaandamana hapa. Kwa hiyo bado hatujafika level hizo, twende pole pole. Kwa sajili ambazo zinafanyika hizi za hapa kwetu zinasaidia mpira wa Afrika nao sometimes haueleweki. Tuliona Young Africans kwa usajili huo wamecheza finali. Almanusura ongeza kuwa mabingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa usajili huo huo. Wakati wanasajili ile timu misimu mitatu ya nyuma, watu wanasema wameleta wa Kongo, walikuja kufungua bendi. Lakini ndio hiyo bendi ilicheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo with time tunaweza tukasogea, lakini kwa hizi sajili za sasa hivi kibongo bongo na kiafrika Afrika, ukitoa Misri, ukitoa South Africa pale, walau wao wenzetu tunaweza tukawamudu na sajili zetu hizi ambazo tunazifanya.
Okay, Oscar,
Itakuwa la mwisho.
Baada ya usajili wa Simba baadhi ya wachezaji, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao waliachwa kama Baleke, lakini wakawa wana criticize wa mashabiki kwamba why Baleke kaachwa na umri wake ni mdogo, ambaye pia alifunga zaidi magoli 7 kwenye msimu huu, na wakasema kwamba ilikuwa inabidi Saido ndo angeachwa alafu Baleke ndo angekuwa kwenye kikosi cha Simba. Wewe unafikiri kwamba ilikuwa sahihi kwa Simba kumwacha Baleke?
Yote ni majibu. Unajua mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa maoni. Leo hii ukichukua numbers za magoli yaliyofungwa na assist kati ya Kevin De Bruyne na Zinedine Zidane, Kevin De Bruyne amefunga na kuassist mara nyingi kuliko Zinedine Zidane. Tukitoa hizo namba, nikikuuliza swali la kawaida, kati ya Zidane kama uliwahi kumuona na Kevin De Bruyne, nani alikuwa bora? Unanielewa? Kama unasema Zidane, basi tuwaheshimu pia na watu wanaosema KDB, kwa sababu inategemea umesimama kwenye nini. Wewe unaweza ukaangalia umri ukawa sawa, unaweza ukaangalia mchango wake wa magoli na assist ukawa uko sawa, lakini ile ni taasisi. Aliachwa Meddie Kagere pale. Kagere wakati anaachwa kwenye season mbili za kwanza alifunga goli za Premier League karibu 45. Hakuna mchezaji wa zama hizi amewahi kufunga goli zaidi ya 40 za Premier League kwenye season mbili za kwanza tangu amejiunga, haijawahi kutokea. Aliwahi kuwa mchezaji mmoja anaitwa Amissi Tambwe pale Simba, alikuwa top scorer kwenye season, wakaenda dirisha dogo akamwacha. Wakikuacha atakueleza sababu, you will understand. Na wewe ukiwapa sababu kwamba mlikuwa mmekosea, nao pia unaeleweka. Kwa hiyo tufanye hivi, tuheshimiane, na hasa tunapotoa maoni tukubaliane tunapozungumza facts na numbers, kwa sababu tukisema Tanganyika ilipata uhuru mwaka 1961, nani atabisha? Hiyo ni fact, unanielewa? Tukisema Tanzania kwa mujibu wa sensa ya mwisho ina watu milioni 61, that's a fact. Hakuna mtu ata, mwaka jana ilikuwa mwaka 2025, itabaki hivyo. So kwenye numbers na facts tukubaliane, kwenye opinion tukubali kutofautiana, kwa sababu ndio nature ya opinion.